Habari yako mzazi?
Poa sana, poa sana kijana wangu.
Kwa majina mimi ni Alex Deona Manuka Ngila Dead Lion nikitokelezea kutoka kwa Jijulie FM. Sasa ndo nilikuwa nataka kukuuliza unaitwa nani?
Eh, aha. Wacha hata niketi hapa ili nijue kukuelezea vizuri, nimechoka sana.
Okay, asante.
Sasa mimi kwa jina anajulikana kama Falsafa Butwhy.
Okay, Falsafa Butwhy.
Yes.
Falsafa Butwhy. Mie niko hapa nataka niko katika eneo za kujulia hali kuhusiana na huu mtaalamu wa CBC. Ndio nilikuwa nataka kuuliza una mtoto ambaye ako shule ya msingi?
Yes. Aha. Niko na watoto wengi ambao wako katika huu mtaala wa CBC. Kuna yule ako grade 6 na kuna mwingine ako PP1 na PP2.
Okay, sasa ningependa kukuuliza hivi mzazi, kuhusiana na huo mtaalamu wa CBC, kuna zile changamoto mkuu wazazi ambazo mnazipitia?
Yes. Changamoto ni nyingi teletele sana sana. Yes.
Ni mingi kama zipi zile ambazo ungeona ungependa tutupilie ule mtaalamu wa CBC mbali ama ungeomba uendelee?
Sasa mimi ningekuwa serikali leo, huu mtaala wa CBC ningesema tutupilie mbali kabisa kabisa. Sasa umetusumbua sana, kwa sababu ya kwanza unapata huyo mtoto wangu ako grade 6. Siku moja walikuja wakasema wanaitizwa mbuzi.
Mbuzi
Mbuzi yenyewe na kwa mboma hata hatuna huyo mbuzi.
hamna mbuzi, mkapeleka mbuzi shule.
Yes. Mbuzi anaitishwa shule na walimu, yeye waende sijui wakafunzwa kufanya butchery, sijui ni nini wanaenda kufanya huko.
Sasa ukiwa mzazi hamna mbuzi, ulichukua ya jirani ama mlifanyaje ili mbuzi apelekwe shuleni?
Niliita majirani hapo wakakuja wakatusaidia, tukaenda sokoni tukanunua mbuzi, tukakuja tukapatia mtoto akapeleka shuleni.
Mkapeleka mbuzi, mkafanyia mbuzi harambee, mkapeleka shuleni.
Tukapeleka shuleni na jioni hawakurudi, mtoto vile alikuja hawakurudi na hiyo mbuzi.
Akurudi na mbuzi nyumbani.
Yes.
Makosa. Sasa
Na kuambia hiyo CBC imetutesa sana.
kutokana na mbuzi kuna yepi yengine ambayo mnaona hayafai
Unapata ukitembea kwa hiki kijiji chetu zote hivi, hauwezi ukapata kuku hata mmoja.
huku?
Walimu wamemaliza kuku kabisa, mayai yote huwezi ukapata. Mtoto anakuja anakuambia mwalimu amesema waende na kuku, waende na mayai, waende na mafuta ya kupika kama kilo 1, waende na unga ya chapati kilo kama 2.
Mayai, mafuta ya kupika, unga.
Yes, unga ile ya kupika chapati. Unaona zile vitu zote zinapatikana wakati wa Christmas.
Ya Christmas.
Hizo ndizo wanaitisha huko shule, sijui kama wanataka kukula Christmas kila siku.
Ningependa kukuuliza mzazi, hawaitishi kitu ambayo tunaita hawataki ngolongolo ya mahindi?
Hao walimu tunashangaa hawaitishi vitu kama vile githeri, avocado ambazo tunapata hawaitishi hizo. Sasa inataka kumaanisha hawa walimu hii ni kama ni njia ya kukula kukula huko, wakuwa wanakuwa na Christmas kila siku. Sasa ndio sababu tunasema wewe ukirudi huko ambie huyo anaitwa Ruto, huyo president wetu, hiyo CBC waachane nayo kabisa. Sababu imetutesa vya kutosha.
Na hiyo ni mambo nimesikia imehusiana na wazazi wengi. Wazazi wengi wameniambia kuhusu hiyo mtaalamu wa CBC. Ningependa kuuliza mzazi, watoto wako ama walimu wamewaita kwa mkutano kuwaelezea CBC ndio nini?
Hapana, hapana. Sisi sasa tulikuwa tunafikiria CBC ni kitu ile inaitwa Crazy Babies Competition.
Kile CBC mzazi. Kuna nilipitia kwingine hapo mzazi akaniambia CBC ni Crazy Bowling Children.
Crazy Boring Children.
Ndio nimesikia wazazi hamjaitwa mkutano kutoka hiyo CBC anzia, mtaenda mkutano wa shule.
Hiyo kitu vile ilikuja, tulikuwa tunafikiria hata ni kitu tunaweza kula ama tutumie tuende tukanunua viatu. Si unaona zile viatu mimi navaa? Hiyo CBC imetumaliza kabisa mwanangu.
Sasa ningependa kukuuliza hivi mzazi, kuhusiana na CBC, nikifika kule niende niwaambie aje?
Waambie tupilie mbali kabisa kabisa kabisa, hata hatutaki kuisikia kabisa mwanangu.
Hamtaki kuendelea na mtaalamu wa CBC.
Hatutaki, hatutaki, hapana, hapana, hapana.
Okay, asante.
Haya.
Asante mzazi.